Karibuni kwa darasa hii ya katekisimo. Katekisimo ni kutayarisha watu kwa ubatizo, ni mafunzo ya kutayarisha watu kwa ubatizo na kipa imara, na pia ni kutayarisha watu wawe Waanglikana wazuri. Nilikuwa nimesema hapo mbeleni, Mwanglikana ni mtu wa vitabu vinne. Ukienda kuwekwa mkono ya kipa imara au kubatizwa, ni lazima ukumbuke Mwanglikana ni mtu wa vitabu vinne. Kitabu cha kwanza kinaitwa Biblia. Biblia ndiyo neno la Mungu ambalo linatuongoza. Sisi ni tofauti na kanisa kama ya Mackenzie ama ya ule Ezekiel ama ya Ward, kwa sababu saa zingine hawategemei Biblia, wanategemea maono ya mtu, na saa zingine maono haya yanaenda kinyume na Biblia. Kwanza, kitu silaha ya muhimu baada ya kubatizwa na kuwekewa kipa imara, silaha ya muhimu number 1 ni Biblia. Silaha ya pili inaitwa kitabu cha sala. Kitabu cha sala kwa Kiingereza inaitwa Book of Common Prayer. Hii kitabu iko ndani yake na sala ya asubuhi tunaitanga Matins. Sala ya jioni inaitwanga Even Song. Baadaye kuko na sala ya ubatizo ya kipaimara, na hata katekisimo iko ndani ya kitabu ya sala. Baadaye kuko na ibada zingine tofauti kama ibada ya kumkaribisha Mkristo mpya kwa kanisa. Alafu kuko na sala zingine. Kwa hivyo silaha ya pili ambayo mtakana kubeba ni gani? Kitabu cha sala ama inaitwa Book of Common Prayer. Inamaanisha ibada yetu ya Kianglikana imeamriwa, iko ordered. Tuko na taratibu kutokea vile tunaanza na vile tunamaliza. Kitabu cha tatu kinaitwa Nyimbo Standard. Sisi tunaimba, lakini wimbo zetu zinafuata taratibu. Taratibu ya masomo na msimu. Kama ibada ya asubuhi kuna wimbo wa ibada ya asubuhi. Kama jioni kuna wimbo wa ibada ya jioni. Kama ni wakati wa kuja kuna wimbo wa kuja. Kama ni Christmas, msimu wa Anglikana unaanzanga na kuja, Advent ndio ya kwanza. Alafu kuko na Christmas. Baada ya Christmas kuko na siku ya kutahiri Yesu, ama ilikuwa inaitwa siku ya kutahiri Yesu tarehe 1 Januari kila mwaka. Baadaye tuko na udhihirisho, siku ambayo mamajusi walikuja kumuona Yesu Kristo na Yesu akadhihirishwa kwa mataifa. Baadaye sisi Waanglikana tuko na baada ya udhihirisho tunaanza Jumatano ya Majivu. Na Jumatano ya Majivu inaashiria tunaanza siku 40 ya kufunga isipokuwa Jumapili. Baadaye tuko na wiki takatifu. Inaanza wiki ya mwisho ya saumu ni Jumapili ya Mitende. Alafu iko Alhamisi ya kuosha miguu. Na mwaka huu hapa Nasokol tuliosha watu miguu kwa sababu ilikuwa Alhamisi ya kuosha watu miguu. Inaitwa Maundy Thursday. Sisi tunakumbuka unyenyekevu wa Yesu Kristo na yeye akaosha watu miguu. Baadaye tuko na Good Friday. Good Friday hatutakani kuimba chorus na wimbo ya furaha kwa sababu ni siku ambayo tunakumbuka kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Baadaye tuko na Easter Sunday ama Pasaka, siku ambayo tunakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Baadaye tuko na kupaa, alafu Pentekoste. Baada ya Pentekoste tuko na kitu ambacho kinaitwa Utatu. Jumapili ya Utatu inafuata ya Pentekoste. Alafu tunaanza Jumapili 25. Jumapili 25 ambaye tunaitanga Ordinary Sunday in Ordinary. Siku ambaye green ndio color inatuashiria maisha yetu kama binadamu. Ukiangalia masomo ya siku hiyo ni sisi kujikaza licha ya changamoto na mwishowe kukua. Green ni Color ya growth. Basi hiyo ni misimu. Kitabu kingine ambacho tunafuata tunayo ni kitabu ambayo inaitwanga Lectionary Readings, taratibu ya masomo. Hiyo ndio inatuongoza. Ukisoma somo la kwanza, somo la pili, inaongozwa na taratibu ya masomo. Hizo vitabu vinne ni vya maana. Wacha niwaelezee kidogo system ya kanisa la Kianglikana. Kanisa la Kianglikana tunaitwa episcopal, yani utawala uko kwa askofu, na pia kila local church ama province is autonomous. Kila province, yani kila kanisa la kitaifa ama province ni very autonomous, wanaendesha mambo yao. Lakini juu kuko na kitu inaitwa ushirika, Anglican Communion, ushirika wa Anglikana ulimwenguni wote kote, ambaye saa hii iko na mzozo na changamoto. Kuko na wale wanaenda Gafcon na kuko na wenye wanaenda Lambeth. Tulikosana kwa sababu ya maneno. Wale wa Lambeth walisema wanakubali mwanaume kuoa mwanaume, na sisi kama local church yetu ya Kenya ikasema hatukubali, kwa sababu sisi tunatambua mwanaume na mwanamke ndio wanastahili kuoana. Na kuko na province ambayo haiwezi kubali mama kufanywa kuwa kasisi ama askofu ama shemasi, lakini Kenya wamama wanaweza kufanywa shemasi, wanaweza kufanywa kasisi na wamama wanaweza kufanywa askofu. Tuko pamoja? Basi Anglican Communion spiritual head wetu ambaye anaitwa first among equals ni Archbishop wa Canterbury. The Archbishop of Canterbury. Title yake ni the Most Reverend. Yeye ndio primate, ni spiritual head, lakini anakuwa considered first among equals. Wacha nikuje hapa Kenya. Kwa province yetu ya Kenya, mwenye anasimamia anaitwa Archbishop, anaitwa the Most Reverend Jackson Ole Sapit. Yeye ndio yeye the Most Reverend Daktari Jackson Ole Sapit, yeye ndio anasimamia local church ya Kenya. Na niliwaambia every local church ama every national church ni autonomous, iko huru na inaendesha na inaamua mambo yake kupitia kwa provincial synod, na iko na katiba yake. Hata sisi tunaongozwa na provincial constitution, na ya diocese tunakuanga pia na diocesan constitution, lakini ya diocese haiwezi ikihitilafiana ya province ndio inachukua nafasi ya kwanza. Kutoka hapo kuna kuanga na diocese. Diocese iko na synod ambayo iko na nyumba tatu: House of Bishops, House of Clergy na House of Laity. Nyumba tatu ndio inafanya maamuzi. Hiyo ndio baraza kuu la kanisa. Kwa kila parish kuna kuanga na wajumbe wawili, alafu wana na mchungaji ama wachungaji wenye wako kwa hiyo parokia. Hao ndio wanaenda kuwakilisha parish kwa synod, na hawa ndio wanachagua, kwa sisi ambao tunajua, hawa ndio wanachagua wale ambao watapiga uchaguzi kama kutawahi kuwa na uchaguzi kwa uaskofu wa kuchagua askofu. Wanaitwanga standing committee, members of the standing committee 16, hao ndio wanafanya uchaguzi. 7 wanatoka kwa province, kwa sababu bishop ni askofu wa kanisa, anaitwa the bishop of the church. Basi bishop kwa kawaida anaitwa the right reverend, ama unaweza sema my lord bishop. Hiyo ndio title unamuita. Tukitoka kwa bishop, kuko na daraja zingine hapa. Nataka niwaambie kanisa la Kianglikana iko na ofisi tatu: ofisi ya askofu, ofisi ya kasisi na ofisi ya shemasi. Hizi ni ofisi tatu za kanisa la Kianglikana. Lakini kuko na zingine zinaitwanga appointments na ninaziita disappointments. Unaweza teuliwa na baadaye usiwe. Hapa chini ya askofu kuko na mtu anaitwa Vicar General. Yeye kazi yake more ni spiritual, hana administrative role, kusaidia askofu, na askofu akipenda yeye anamteua. Lakini kuko na uaskofu mwingine hakuna Vicar General, lakini yeye anamfuatia kwa taratibu. Baadaye kuko na nyadhifa ambazo nataka nielezee kwa uchache, zinafuatana. Kuko na mtu anaitwa provost. Provost anasimamia kanisa ambalo lina kiti ya askofu, na hiyo kanisa inaitwa cathedral, penye kiti ya askofu inakaa, na yeye anaitwa the very reverend, the very reverend. Kati ya mareverends wengine, yeye ndio the very one alichaguliwa kwenda kusimamia pahali ambapo kiti ya askofu iko. Huko na mwenye anaitwa archdeacon, ni principal assistant wa bishop, na yeye wakati wachungaji wanawekewa mkono, yeye anawasindikiza. Yeye anakuanga pia kwa examining chaplaincy ya kupima wachungaji ambao wanaenda kuwekewa mikono, na yeye anasimamia eneo ya maparokia kadhaa na deanery kadhaa, na kwa maneno ya discipline na administration na building, yeye anachukua ushukani na ana report kama kuko na kesi ya discipline kwa area yake, archdeacon ana report. Kwenda kuangalia jengo kabla haijawekwa wakfu, archdeacon anafanya kazi hiyo. Pia kuko na mtu anaitwa diocesan administrative secretary. Yeye anaweza kuwa mchungaji au mlei, lakini kazi yake ni kusaidia askofu kuendesha ofisi yake. Mimi siku moja nimewahi kuwa diocesan administrative secretary, siku moja nimewahi kuwa vicar general, lakini nimwambie yote inaitwa appointments and disappointments. Hata archdeacon unaweza kuwa leo na kesho askofu kwa hekima yake aone usikue na wewe hautakuwa. So hizo nyadhifa zinaenda karibu sambamba, na wengi wanahudhuria synod by the virtue of their position. Tuko pamoja? Wengi wanahudhuria synod by the virtue of their position as archdeacons, na wanakuwa ex officials. Baadaye tuko na mtu anaitwa rural dean. Rural dean anasimamia sehemu ambayo inaitwa deanery. Kazi yake kubwa ni ushirika na misheni. Yeye anatakana kupanga misheni itaenda wapi, itafika wapi kwa area yake na kuhimiza ushirika kati ya wachungaji. Archdeacon kazi yake ni administrative. Vicar General kazi yake ni ya kiroho, kushauri na kulete uwiano kati ya wachungaji wa sehemu yake. Baadaye kuko na mtu anaitwa vicar in charge, kama mimi sasa hapa Nasoko ni mchungaji ambaye anasimamia eneo, anaitwa vicar in charge, anasimamia. Yeye kazi yake ni spiritual na administrative. Yeye ni mandatory signatory wa kila account pamoja na treasurer. Yeye anahusika na maneno ya kiroho na maneno ya administration. Baadaye kuko na mchungaji anaitwa curate. Kuko na sinodi. Synod ndio bodi ambayo inaongoza uaskofu. Chair wa synod anaitwa askofu, na ni askofu. Tuko na askofu aina nne. Tuko na askofu bishop in ordinary, diocesan bishop, bishop ambaye amechaguliwa kusimamia uaskofu. Kama Bishop Emeritus alikuwa Bishop Emeritus Stephen Kewasis alikuwa diocesan bishop, bishop in ordinary. Ya pili, kuko na mtu anaitwa Bishop Coadjutor, askofu mrithi. Huyu anachaguliwa kama miaka 2-3, anachaguliwa kama miaka 2-3 kabla ya uchaguzi. Anachaguliwa no, miaka 2-3 kabla askofu haja retire, wanamfanyia uchaguzi kama kawaida na wanaweka askofu mrithi. Yeye ana haki ya kurithi.
Ule askofu akiretire, yeye askofu mrithi anakuwa consecrated. Ule askofu mwingine akiretire, yeye anakuwa enthroned, anawekwa kwa kiti kama askofu. Mnanipata? Huyu anaitwa Bishop Coadjutor. Number 3, huko na mwenye anaitwa Suffragan Bishop. Yeye ni askofu ambaye anapewa sehemu ya kusimamia, ana fimbo ya kusimamia pale, na hiyo fimbo hawezi tumia nje ya sehemu yake. Ni kama askofu pia hawezi tumia fimbo nje ya uaskofu wake. Akienda huko kwingine hana fimbo. Na askofu ndio symbol of unity. Ndio kwa sababu kanisa yetu inaitwanga Episcopal. Askofu Cathedral penye kiti yake iko ni symbol of unity kwa kanisa letu. Alafu iko ring ambayo bishop anawekewa hapa akiwekwa mkono, kumaanisha ameolewa na kanisa, married by the church. Ndio unaona anawekwanga hapa ring. Alafu hapo na Petra cross, hapo na msalaba. Huyo ni baba askofu ambaye ni askofu diocesan. Huyo askofu suffragan, wakati uchaguzi wa askofu mwingine ikikwisha, wakichagua mwingine, apotezi nyadhifa, anabakia bishop of the church. Alafu kuko na assistant bishop. Assistant bishop yeye anakuwa msaidizi wa bishop wa uaskofu wake, anaweza kumtuma hapa pale, yeye ako kwa commissioning ama kutumwa na baba askofu. Kazi wanafanya, lakini suffragan yeye hana kiti, hawezi kuwekea watu mkono, lakini kazi zile zingine za askofu anafanya. Vivyo hivyo inakuwa kwa assistant bishop, anafanya kazi kwa kuamriwa, lakini confirmation, not confirmation, confirmation anafanya, ordination na making of deacons hawezi fanya diocesan bishop. Basi kanisa letu linaitwa Episcopal, mamlaka iko kwa askofu. Kila diocese ni semi autonomous, ndio ina synod, lakini kila askofu anachukua canonical obedience, anatoa kiapo ya utii kwa askofu mkuu. Basi kama Waanglikana wazuri, mjue ya kwamba sisi Waanglikana tunaamini Biblia, lakini iko mambo manne tunakubaliana. Kitu cha kwanza tunakubaliana kwa Biblia. Kitu cha pili tunaamini kuna sakramenti mbili. Nafikiri mlipokuwa mkifunzwa mliambiwa sakramenti hizo ni ubatizo na meza ya Bwana. Tuko pamoja? Alafu kitu cha tatu ni ya kwamba tunakubaliana kwa imani mbili, imani ya mitume na imani ya Nikea. Na kitu cha tatu ya nne tunakubaliana ya kwamba ofisi ya bishop inaitwa historical episcopate ama perpetual episcopate. Ofisi ya uaskofu imekuwa ikiendelea kutokea wakati wa mitume mpaka sasa. Taratibu zetu tukiingia kwa kanisa kama Wakianglikana, ibada yetu inaanzianga kwa vestry. Kama sasa sisi hatuna vestry hapa nje penye mchungaji anavaa, tunaomba pale, tukiingia ndani tunaanza ibada. Ibada yetu hautakikani kuingia kati. Ibada yetu haisimamiki, inaendanga mfululizo kama kuko na masomo au chochote. Wakati kuna wimbo ndio wakati mwafaka wa wewe kuingia ndani ya kanisa, ndio usi interrupt service. Na sisi tukiingia tunaheshimu madhabahu, tunaheshimu uwepo wa Mungu, tunaheshimu pahali hapo watu wamekusanyika kwa kanisa, ndio tunainama kwa heshima. Hatuabudu yeyote, ni kwa heshima na kutambua uwepo wa Mungu ambaye alisema pahali wawili au watatu Wakusanyikapo katika jina langu, nitakuwa pamoja na wao. Nataka kuambia kwamba mtu akibatizwa yeye ni memba wa kanisa na anafanyiwa haki zote za kikanisa kama atapata changamoto, lakini hawezi pokea meza ya Bwana mpaka athibitishwe. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8, watu wa Samaria walihubiriwa na Filipo mwinjilisti. Kati ya wale wainjilisti 7 waliochaguliwa, wawahubiria Filipo, Stefano, hao walikuwa wainjilisti. Wakahubiriwa, wakahubiriwa, wakasikia neno. Lakini ilihitaji mitume ambaye kwa sasa ofisi ya askofu inawakilisha sehemu hiyo. Ikahitaji mitume watoke Yerusalemu ambaye ni Petro na Yohana. Ilihitaji hao mitume wakuje, na walipofika huko wakathibitisha ya kwamba hao wamempokea Yesu Kristo na wakawawekea mikono, inaitwa kipa imara. Wakathibitisha imani yao na watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo basis ama hiyo ndio shina ya sisi kufanya confirmation, kwa sababu watu wakiwekewa mkono kama kanisa la kwanza, Yohana na Petro walipowekewa mikono wakajazwa Roho Mtakatifu. Ndio askofu wakati wa kipa imara anasema, E Bwana, umjaze mwana wako fulani na fulani kwa Roho wako Mtakatifu. Na watu wanasema amen.
Amen.
Tunaamini wakati wa kipa imara mtu anapokea ile karama ya Roho Mtakatifu na mtu anawekewa mikono ya kipa imara. Basi ubatizo ni dalili ya mtu kuwa mshirika wa kanisa. Kipa imara ni kuthibitisha imani na mtu kuwekewa mikono. Sisi Waanglikana imani yetu iko juu ya sherti 39 za imani. Inaitwa 39 Articles of Religion. Hiyo ndio inatufunza mambo yote. Kitabu hiki kipya cha sala hawakuweka 39 Articles of Religion, lakini ile ya zamani iko na sherti 39 za imani. Hapo ndio tunafunza kenye tunaamini kuhusu Mungu, utatu, mambo ya dunia ambaye hayapingi Biblia, kwa sisi tunakubali mambo ya dunia ambaye hayapingwi na neno la Mungu, tunakubali. Tunaongea mambo mengi kuhusu Biblia, vitabu ngapi? Tunafunza ni vitabu 66 ambazo ndizo zinapeana imani. The 66 books. Lakini kwa Apocrypha mtu anaweza soma, lakini si ya kulete imani, si ya kujengea imani. Kuko na vitabu kama Judith, Tobit, Maccabees, Esdras, vitabu hizo zote ambayo Wakatoliki wako nayo, lakini sisi hatuna. Nataka niwaambie sisi sakramenti yetu ni ngapi?
Mbili.
Wakatoliki hao ni 7. Kwa nini tunaamini sakramenti mbili? Kitu cha kwanza ni kwa sababu ziliamriwa na Kristo. Hizo sakramenti ziliamriwa na Kristo, na alisema wazi katika kitabu cha Mathayo 28:19, anasema enendeni duniani kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na usiku ule ule tunasemanga kama sisi wachungaji, usiku ule ule aliosalitiwa alitoa mkate na kisha kushukuru akaumega, kisha akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe na kisha kushukuru akawapa akisema, nyweni nyote, hii ni damu ya agano jipya, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na tunaendelea, mwili wake ulibarikiwa.
Na hapo wanasema usikaribie meza ya Bwana kabla hujajitayarisha. Unajitayarisha kama kuko na magombano na shida, unatengeneza na kuombana msamaha. Wanasema ukipokea visivyo utapata laana, kulingana na Petro katika Wakorintho wa kwanza 11. Kwa hivyo inatakana ujitayarishe, uwe tayari kupokea. Ukienda kupokea, Waanglikana wazuri wanapokea wakiweka hivi. Nimekuwa padri, nimeangalia watu wakienda class, wengine wanaweka mdomo mbele, wengine hata wanakuja hivi. Wengine wanakuja hivi, wengine meno mbele. Inatakana unapokea, unafanya hivi, tuko pamoja. Alafu ukipokea unangojea Kristo. Padri anasema mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako ukuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Amen. Naweka kwa taratibu. Alafu damu ya Yesu Kristo iliyotolewa kwa ajili yako kuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unapokea kwa taratibu. Tunaenda kwa hiyo sala. Baadaye tunakumbuka tunasema mashaka yetu yote twayaweka msalabani mwa Kristo. Taabu zetu zote twaziweka msalabani mwa Kristo. Sema Kristo aliye jua la haki atawanye giza, atawanye giza mbele ya mapito yenu, na baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima. Amen. Hata wakati wa ushirika utakatifu, ni kwa sababu tunaamini hizi imani mbili, imani ya Nikea na imani ya mitume. Imani ya mitume inasemwanga kwa ibada ya asubuhi. Imani ya Nikea inasemwanga wakati wa meza ya Bwana, wakati wa meza ya Bwana. Na siku ya utatu ndio tulikuwa tukisema imani ya Atanasio. Mrefu sana. Anasema we believe in unity in Trinity and Trinity in unity, not confounding the persons or dividing the essence. Ni mrefu sana. Siku ya utatu tumesoma. Lakini huwa na watafiti wa Biblia wanasema walikuwa na changamoto kidogo na hiyo. So hatukubaliani, lakini si mbaya, inaweza semwa imani ya Nikea. Na usisahau sharti 39 za imani ya Mwanglikana. Kwa hivyo baada ya confirmation mtu anaweza patiwa, mtu anapokea, ndio anaweza ruhusiwa sasa kusoma masomo. Baada ya confirmation ndio anaruhusiwa kuongoza ibada. Na kitu ambacho nataka nikuambie kama Mwanglikana ambao umekuwa confirmed, mtu ukiona hatafika ACH ni mgonjwa sana, karibu aende Yum. Yum ni wapi? Wapi? Kwa baba. Ukiona yeye karibu na uhakikishe una ruhusa ya kubatiza, lakini hauweki alama ya msalaba. Bora uone ni hali ya hatari, unambatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Unaachia huyu mtu kwa neema ya Mungu apone. Akienda juu sasa utaenda uambie padri. Lazima utaenda kumwambia padri ya kwamba niliona kuna mtu amekiri imani na mambo yake ilikuwa mbaya kabisa, nikafanya hivyo. Wewe umekuwa confirmed, una hiyo mamlaka, lakini sio wewe mwenyewe kufanya, ni mtu uko kweli very sure huyu jamaa atatoboa, na padri hawezi fika kwa wakati. Basi baada ya kumaliza hiyo, unajulisha padri. Padri atakuja na athibitishe kweli ulimbatiza kwa maji kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Padri chenye atafanya, ataweka alama ya msalaba. Na kama hukubatiza kwa maji, saa zingine ulikuwa na haraka maziwa ama ukafanya nini, padri atasema iko sala hapo ambaye haijashuku mtu hajabatizwa. Sema kama hujabatizwa na kubatiza sasa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu padri ataongeza kama kweli alibatizwa sawa sawa, ataongeza na kutia alama ya msalaba, iwe thibitisho ya kuwa tangu sasa Kitambo nilikuwa nasema na kutia alama ya msalaba iwe thibitisho ya kwamba tangu sasa utaona haya kukiri imani ya Kristo aliyesulubiwa, na akiwa chini ya bendera yake kupigana kwa ushujaa na dhambi na dunia na kudumu kuwa askari na mtumishi mwaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha. Saa hii sala ni fupi, nasema na kutia alama ya msalaba iwe ishara kwamba umekufa na kufufuka na Yesu Kristo, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Basi hiyo ndio unaweza fanya. Na sasa utakuwa huru kusoma, utakuwa huru kushiriki meza ya Bwana, lakini meza ya Bwana unajichunguza. Mwanglikana kamili lazima at least mara tatu kwa mwaka lazima upokee meza ya Bwana. Ndio unaangalianga wakati mwingi wakati wa Pasaka ilibidi tupeane meza ya Bwana, wakati wa Krismasi na wakati mwingine at least inatakana mara moja kwa mwezi upokee meza ya Bwana. Wale viongozi wengine wa kanisa sijasema, nikirudia kwa uchache, kwa parish kuko na vice chair, yeye anasaidia mchungaji, yeye ana positive influence kwa kanisa. Kuna people's warden, ni mshauri wa watu, yeye anawashauri, na pia kama kuko na mambo ya Wakristo anayalete kwa parish church council. Na wale synod representative kwa PCC wawili, vile nimewaambia wanaenda kwa sinodi, hawa wanapeleka mambo ya parokia kwa bunge kuu ambayo inaitwa sinodi. Mwenyekiti wa sinodi ni askofu. Mwenyekiti wa Archdeaconry Council ni archdeacon. Finance Committee haiongozwi na askofu. Finance Committee ni lay person. Na diocesan administrative secretary ndio anakuwa karani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haya, nataka kusema uko na Deanery Council, Rodin anaongoza, lakini mambo yake ni fellowship. Parish Church Council ni vicar in charge. Na nimesema hao officials wengine, vice chair, people's warden, vicar's warden ni mshauri wa mchungaji na pia anaangalia welfare ya mchungaji. Kama kuko na maneno ambayo inahusu padri, anaweza kuwasilisha kwa parish church council. Kuko na church warden, anaangalia maneno ya kanisa, wakati mwingi anashika kifunguo ya kanisa na kuhakikisha ya kwamba kanisa inaenda sawa. Wakati kanisa inawekwa wakfu, kama hii kanisa ikiwekwa wakfu sasa, people's warden ndiye atapewa kifunguo na yeye ndiye atahakikisha kanisa iko wazi. Kanisa ya Kianglikana inatakana kuwa wazi kila siku. Ndio wewe ukihisi roho yako inakusumbua, unaingia unaomba.